Mimi nataka tuangalie tu kwenye issue ya biashara ya carbon inatokana na nini. Kama mtakumbuka, kwa mimi naongelea general tu, ili mtakumbuka mwaka 1997 kulikuwa na itifaki ya Kyoto, inaitwa Kyoto Protocol kama mtakumbuka, ambapo sasa ilikuwa kwamba iliadhimiwa, moja ya azimio ilikuwa kwamba mabadiliko, yani kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna ongezeko la gesi joto angani, these greenhouse gases angani. Sasa cha kwamba wale wenye viwanda au mataifa makubwa zile G8 wapunguze for 5% uzalishaji wa greenhouse gases. Yani kwa mfano kunakuwa na concentration kubwa ya greenhouse gases. Sasa wapunguze for 5%. Lakini wakasema kwa option ya pili, wakisema kwanza wapunguze hizo. Lakini kupunguza greenhouse uzalishaji maana yake ni nini? Wapunguze maviwanda, si ndio? Au wawe na nishati mbadala au wafanye nini? Sasa wakasema no, sisi hatuwezi kupunguza viwanda au tunaweza kufanyaje? Labda vitu ambavyo tunaweza kufanya tutakuwa na nishati mbadala au matumizi endelevu ya nishati, sijui nini. Unaona, lakini second wakasema kama watu ambao bado kutumia hizo nani zingine hazitapunguza, kwa wawekeze kwenye business, kwenye carbon business, njoo kwenye carbon businesses. Unaona? Kwenye carbon business. Ndivyo hivyo basi, tukaona ikaonekana sasa ni vizuri wakatenga wakawekeza kwenye biashara viwanda hizo greenhouse gas kama hizo wapunguze matumizi yake, wapunguze uzalishaji. Sasa wao wakasema ni bora sasa sisi tulipe. Option ya pili ilikuwa ni kulipa, kwa inaitwa pay for ecosystem services. Si unajua hiyo? Walipe kwa wale ambao wanatunza mazingira au wanatunza miti ambayo wataact kama ni filter ya kunyonya ile hewa chafu, uchafu wao, na wao they have to pay. Ndio hapo kipindi hicho wakaseti na standard, wakatengeneza masoko. Kuna soko aina moja, mbili, kuna masoko aina mbili wakatengeneza. Kulikuwa na compliance, zote mtaziona, mtazisoma ziko humo. Kulikuwa na compliance market, kulikuwa na voluntary market. Compliance market ni ile ambayo inafanyika Ulaya, kwamba this now kabla hajaanzisha viwanda mtu anasema apate certificate, a comply na standard zile, nani, kwamba atazalisha kiasi gani tani, afu apate certificate zile azilipie ndio atengeneze viwanda. Unaona? Lakini voluntary tunafanya sisi huko Afrika, ndio soko letu la Afrika huko, kwa sababu hao voluntary market ni kwamba mtu analipiaga na hiari kulipia. Si mnajua kuna NDCs. NDCs mnajua? Mnajua kitu kile kitu NDC? National Determined Climate Action, kwamba zile mkataba kila nchi zinasaini mikataba kwamba mimi kusaidia mabadiliko ya tabia, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi nafanya nini? Kwa mfano Tanzania inasaidia ili saini. Kwa mfano isaini kwamba mimi nitachangia nini katika mabadiliko ya tabia nchi au kuboresha mabadiliko kwa kupunguza hatari za mabadiliko ya nchi. Ndio maana ukaangalia some of the national parks zilikuwa zimewekwa kwamba hii national park itakuwa kama ina act kama filter kwenye nani hivi. Kwa ndio maana zinafanya. Kwa kila mtu atakuwa na NDC, mtu ambaye awe na concern. Mzalishaji yote awe na concern. Kwa ndio wakafanya hilo. Kwa hiyo wao wakasema sasa wengine ambao hawana hizo concern lazima walipe upande ule ambao watu wanatunza mazingira. So wakaanza kuja Afrika kutafuta sasa msitu gani ambao unaweza kwa absorb zile carbon ambazo ninazo mimi. Unaona, ambazo tunazalisha. Kwa ndio ikaanzia hapo biashara. Ndio wakaset standard sasa kwamba voluntary market dola ni dola nani ni kwa dola 30 mpaka 50. Nani credit on credit ambao one ton. Lakini kwenye voluntary wakasema dola 5 mpaka 10. Lakini mwaka 2021 ulifanyika ile COP26 ilifanyika Glasgow Uingereza, walipandisha sasa ika triple. Ikatoka dola ya voluntary ikatoka dola 10 mpaka dola 30. Nani ile ikaenda mpaka kutoka 50 mpaka 80. Kwa hiyo zikapanda. Kwa ndio hizo soko ambazo ilikuwa ni voluntary, ni hiari. Unaona? Kwa ndio hicho ambacho kimefanyika, kimeendelea na kuendelea kufanyika. Kwa sisi huku tulianza biashara hii mwaka 2018 na tukaingia, lakini kuna process, kuna all the process, kuna process, kuna series of events, kunakuwa na zile series of events. Kwanza unaanza kupima, kufanya verification, validation, kufanya carbon stock assessment, kuangalia, kwenda Verra. Kuna watu wanaitwa Verra, umesikia?
Ni agency yenyewe.
Verra ndio international sasa standard ambayo inaitwa ya, kuna kitu kinaitwa VCS. VCS. Hii VCS inaitwa Verified Carbon Standard. Sasa huyo anaye verify ni nani? Ni Verra. Si hapo kuingia kwenye mtandao hapo utafuta Verra. Verra.
D E D E R R A. Sasa wanatoa cheti cha carbon standard kwamba kwa mfano msitu huu una carbon kiasi kadhaa na carbon standard iko ni hii. Kwa hiyo ndio napeleka cheti sokoni sasa. Sasa sisi tunajua kwamba mtu aliyesoma si cheti inakwambia hii ana cheti hiki. Kwa wale watu ndio wananunua kile cheti. Kwa ndio kinacholipwa. Sio kwamba labda unabeba chochote au unabeba unatega mtungi huko, unatega mirija, sio kwamba unapeleka huko, hamna. Kwa wanajua hii kwa hiyo. Kwa sasa cha msingi, shida kubwa ni kwamba msitu ukiharibiwa ni kosa kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni monitored kwenye satellite sasa. Inakuwa monitored kwenye satellite kwamba msitu unaharibiwa au hauharibiwa au unaendelea. Kwa kila mwaka inakuwa verified kwamba mwaka huu carbon msitu na carbon kadhaa, kwa ndio unauza. Inatoka cheti kila mwaka. No. Kwa kiasi kikubwa inatoka cheti kila mwaka.
Kila mwaka lazima walipe cheti kidogo.
Cheti, lakini process ni ndefu kidogo wakati unaanza. Pia napata hii 31, hizi 8 nalipia kwa carbon focal point.
Mhm.
Kwa maana almost ni kama napata asilimia 31.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mapato usifikiri asilimia 1 ni ndogo, ni nyingi.
Nyingi sana.
Kwa mfano sisi hapa kwa mwaka huu tulipata, sisi halmashauri tuliuza carbon kwenye vijiji 8. Maana tunafanya vijiji 8. Tuliuza carbon yenye thamani ya bilioni 28.5. Unaona?
Yeah.
Sasa hii mkataba wetu wa mwanzo tulikuwa tunagawana bana asilimia 50 kwa 50. Ndio maana tukapambana tutengeneze biashara muongozo, kwa sababu nchi ilikuwa haina muongozo.
Mm.
Kwa ndio hizo imeshusha mpaka asilimia 39 yeye apate.
Mm.
39.
Lakini asilimia 9 hizi lazima iende kwa inarudi tena serikalini. Sema almost asilimia 30.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa sasa tukashuka hiyo mpaka hiyo tu.
Hii tisa unasema nalipia kwa nani?
Kwa halali.
National Carbon Focal Point kwa mwaka wa kwanza, lakini kama asilimia 1 ni registration. Kwa hiyo inakuwa asilimia 8 ni kwa ajili ya uendeshaji.
Mm.
Kwa hiyo moja registration anajisajili mara moja tu. Kwa hiyo the next year, mapato ya next year hiyo moja inaenda kwenye 31. Vijiji kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kama ni msitu wa kijiji, lazima kijiji kiwe na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Unaona?
Mm.
Lakini ukiwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi unaonyesha kwamba msitu huo umetengwa msitu, ardhi umetengwa msitu, si ndio? Lakini kama ni msitu wa halmashauri lazima uwe na GN.
Matumizi bora ya ardhi.
Ardhi. Hivi si nitawatumia tu mlione.
Eh. Sawa sawa.
Lazima uwe na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Lakini kigezo ya pili, kama ni msitu wa halmashauri lazima uwe na GN.
Ndio, sawa.
GN si mimi mna msitu nyie?
Mm. Sisi hatuna msitu ingawaje tuna, yes, tuna msitu ambao ni wa serikali kuu kwa maana no, wa TANAPA.
Vijiji vyenye misitu. Wa TFS. National Park.
Yes, National Park ya no, Kilimanjaro National Park.
Zipi? Arusha National Park. Kinapa.
Eh, eh, msitu mzuri tu ambao umetunzwa na nini.
Sawa. Aha.
Sasa ilikuwa ni swali la mwisho baada ya uelewa, alafu ndo eh, yes.
Utaona sawa. Najua tutafanya. Kwa msitu wewe na GN, lakini pia msitu kuwa na mipango ya usimamizi, yani management plan, forest management plan. Lazima uwe na msitu management plan hiyo msitu. Lakini pia kama bado hujaandaa inaweza kaandalia kwenye process.
Mm.
Inaweza kuendelea kuandaliwa ukiwa kwenye process. Lakini hii hapa kwa resource nani, forest management plan lazima iendane na forest inaitwa carbon stock assessment.
Mhm.
Unaona carbon stock, maana ujue kiasi cha carbon kilichopo mle.
Mm.
Unaona? Lakini assessment.
Carbon stock, sawa.
Assessment report, carbon stock assessment report lazima iwe nayo. Lakini pia lazima uwe na uthibitisho wa umiliki, yaani kwamba msitu kama ni wa halmashauri ya Hai nini, CGN nasema ni ya kwake.
Mm.
Lazima uthibitisho wa umiliki.
Thibitisho umiliki, sawa
Lakini pia kuwa na eneo la kutosha. Lakini eneo hilo kama sio la kutosha, mnaweza mkaungaunga, akawa nayo huyu, akawa nayo huyu, akawa nayo, mkaunga likawa la pamoja, ikawa kwenye landscape moja, mkatengeneza hiyo carbon project.
sawa.
Unaelewa?
Mm.
Lakini pia uwe na inaweza kuwa msitu, mara nyingi tunapenda msitu sio na uvunaji.
Sawa.
Kwanza kama ulikuwa na uvunaji usivune.
Mm. Sawa.
Unaona? Lakini kama ni msitu wa halmashauri lazima uwe na GFM au ni wa halmashauri wa GFM, uwe na GFM, uwe na adjacent communities.
Mm. Okay. Mm.
Hata kama ni wa TFS lazima uwe na GFM.
Mm.
Kwa hiyo ni kigezo moja, kwa sababu hii principle ya au compliance namba 1 ya hii lazima uonyeshe flow, cash of money, money flow from the buyer to the local communities.
Mm. Sawa. Mm.
Kwamba wale local community wana benefit vipi?
Wana benefit sawa sawa. Ile jamii inaizunguka msitu.
Inayozunguka hiyo misitu. Ndio maana ukiangalia kwenye kanuni tulidevelop hiyo kwamba kanuni kama ni msitu wa halmashauri kijiji wanapata 8% vinavyozunguka.
Nane. Kama ni msitu wa halmashauri.
Kama ni msitu wa vijiji halmashauri inapata 8%, this is vice versa. Unaona?
Kama msitu na halmashauri wapewe kijiji 8%. Kama msitu na kijiji
Wa kijiji halmashauri ipewe 8%.
8. Kwa hiyo inakuwa ni sawa sawa.
Vice versa. Unaona?
Asante. Kwa majina naitwa Mbayani Mole. Mimi ni afisa maliasili ndani ya halmashauri ya wilaya Hai. Wilaya Hai inapatikana mkoa wa Kilimanjaro. Jambo kubwa la kufika katika wilaya hii ya Tanganyika ni kuja kujifunza kuhusiana na hewa ya ukaa ambayo tumeiona imekuwa fursa kubwa ndani ya nchi yetu. Na utaona tumesafiri karibia siku mbili kwa ajili ya kufuata hili, na ni kwa sababu tuna mahitaji nayo. Kwa hiyo tumekuja na leo tumeanza kujifunza, tumeelewa faida zake, lakini pia tumeelewa nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Watanzania wengi hatuelewi nini kifanyike kwa ajili ya kunufaika na swala hili la hewa ya ukaa. Lakini kwa sisi ambao tumeagizwa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Hai, tumefika hapa kwa ajili ya kupata hii elimu. Hii elimu tunawahakikishia wananchi wa wilaya Hai wataipata na itakuwa ni fursa kwao, kwa sababu tutakapokwenda kueneza elimu hii kwa wananchi wetu, lakini kwa vijiji ambavyo vina misitu, basi tuna imani kubwa wananchi wetu wataendelea kunufaika. Leo ni siku ya kwanza, tutaendelea kuwepo hapa kwa siku mbili tatu kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na swala hili la hewa ya ukaa.